Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na moja kati ya habari ambayo imetufanya tuje hapa kukuhabarisha ni hiki ambacho kinaendelea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tunasema kampeni ambayo imeanzishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu ya No Reform No Election imemuibua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira ambaye amezungumza baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuja na hii kampeni ya No Reform No Election, yaani kama hakuna mabadiliko ambayo wanayahitaji ikiwemo swala zima la katiba mpya, basi watajitoa katika uchaguzi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema kauli mbiu ya no reform no election haina maana yoyote kwa sasa, akisisitiza kuwa muda wa kufanya mabadiliko ya kisheria umekwisha kutokana na uchaguzi mkuu kukaribia. Akizungumza jijini Dodoma, Wasira ameeleza kuwa badala ya kushikilia kauli hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanapaswa kushiriki uchaguzi na kuhakikisha wanakubaliana na maliziano yaliyopo. Kauli ya no reform no election haina nafasi kwa sasa. Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi wameonyesha utayari wa mazungumzo na bunge linakaribia kuvunjwa, hivyo hakuna muda wa kufanya mabadiliko ya kisheria yanayohitaji muda mrefu, amesema Wasira. Ameongeza kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu unatarajiwa kuchagua rais, wabunge na madiwani unapaswa kuwa nafasi ya vyama vyote kushindana kwa hoja badala ya kutafuta visingizio. Wasira amewataka viongozi wa Chadema kutumia nafasi za mazungumzo zilizopo badala ya kusimamia misimamo isiyotekelezeka kwa wakati huu. Ni muhimu kushiriki uchaguzi na kuwa sehemu ya demokrasia badala ya kupoteza muda na kauli ambazo hazina tija kwa wananchi, amesisitiza Wasira. Mengi zaidi tutazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.